Wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema.
Nasema ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa
Maana hata shida imekuja, anajiuliza imekuja kwa nini hii?
Because when problems come unto him, he questions, why unto me?
Na mimi kama laana ile niliungama, na dhambi ile nikatubu.
Because I repented this curse, and I repented this curse here.
Anajiona moyoni hastahili kuwa na shida ile na shida ile na shida ile.
He feels in his heart, he doesn't deserve to have any problem around him.
Usijue ya kwamba tuko vitani na mwovu shetani.
Not knowing you're fighting against the devil,
Hata ujapokusudia jema, yeye anawaza kinyume.
though you decree to do something good, he is thinking contrary to that.
Ni wewe usimame kuamini Yesu ni Bwana
It's upon you to stand firm and believe Jesus is the Lord
na kaze kwenda mbele.
and moving onward.
Lakini pingamizi ziko, kupingwa kuko, kutofaulu kuko.
But objections are there. Objections are there. Lack of success is there.
Kitu kikubwa kinatakikana kwa mwanadamu ni kuvaa ngao ya imani,
The greatest needed in one being, overshadowing yourself with the shield of faith.
ndio utaishinda dunia hii,
That's when you'll overcome this world.
kama alivyosema
As he said
katika waraka wa Petro wa kwanza 5.
in 1 Peter 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ni Yohana 5 nafikiri. Waraka wa Yohana wa kwanza 5.
1 John 5.
Anasema kushinda kwa ulimwengu
He says, overcoming the world
ni imani,
is faith,
kupenda na kuamini.
loving and believing.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wasema kwa nini imekuweje?
But you question why, how did it happen?
Ni kwa Yohana wa kwanza 5.
1 John 5.
Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo, huyo amezaliwa na Mungu.
He says, everybody believing Jesus is the Christ is born of God.
Mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo,
One believing Jesus is Christ
ni Bwana, huyo ndiye amezaliwa na Mungu.
is the Lord, normally is born of God.
Na kila mtu ampendaye yeye mwenye kuzaa
And everybody who loves him who begat,
anampenda hata yeye mwenye kuzaliwa na yeye.
loveth him also who is begotten of him.
Utasemaje unaamini Mungu na Kristo Yesu humwamini?
How will you say you believe in God and you don't believe in Jesus Christ?
Huone anaweza hili, lakini wasema Mungu ni muweza.
You don't feel he's able to do something, but you say God is able.
Na hapa Bwana Yesu huone anaweza.
And you don't feel Jesus is able.
Basi muamini Mungu.
So you don't believe in God.
Aaminie kwamba Mungu ni muweza,
One believing God is able.
basi hata aliyemzaa yeye ambaye ni Kristo Yesu Bwana wetu.
So even one who begat him, that is Jesus Christ our Lord.